Como estás? Como ça va? Mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco. Karibu na karibu tena dimbani. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Mabingwa hawa wa kuhakikisha kwamba mkeka wako au chaniki. Sasa Helabet bwana ameungana na Jamvika na Salamba. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba mambo yako yanakwenda vizuri. Nikusii wewe ambaye ni mwanafamilia bwana wa mambo yetu yale ya kubeti kutengeneza maokoto, hakikisha unapojiunga na Helabet kwenye ile promo code yako andika neno SALAMBA kwa herufi kubwa ili uweze kupata bonus yako mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Hii si hadithi na wala si ndoto. Fanya hivyo ili uweze kutengeneza maokoto. Lakini taarifa njema pia, Jamvika na Salamba baada ya kuungana na Helabet sasa pia wamekuja kutoa ofa kwenye mikeka kadha wa kadha yenye odds kibao endapo tu utakuwa mwanafamilia wa Helabet. Sasa ushinde wewe kutengeneza maokoto kupitia Helabet huku wakiungana na Jamvika na Salamba. Nitaendelea pia kukupa somo zaidi, lakini tuendelee na Dominic Salamba hapa kupiga story ambayo imetufanya tukutane nyakati hizi. Kubwa zaidi ni maboresho ya kanuni ya 31 kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara, timu ikishindwa kufika uwanjani. Maboresho kidogo yamefanyika. Uko vizuri Domi?
Mimi niko vizuri kabisa, siwezi kulalamika, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na haulalamiki? Uf.
Mm.
Bwana sawa, nataka tutazame maboresho ya kanuni ya 31, timu kutokufika uwanjani. Hiki ndicho ambacho kimefanya nikutafute kwa hudi na uvumba ili tupige story. Mambo yamebadilika Dominic Salamba. Maboresho yanasema ya kwamba timu ikishindwa kufika uwanjani, jambo la kwanza
Wanapokwa alama 3,
na magoli matatu. Alafu jambo la pili inapigwa faini ya shilingi milioni 50, milioni 25 bodi ya ligi, 25 kwenye timu ambayo imefika uwanjani.
faini milioni 50, ligi 25,
Lakini jambo la tatu, kiongozi mkuu wa hiyo timu kwa maana ya mwenyekiti ama rais anakula bani la mwaka mmoja.
au rais au mpaka miaka 5.
Maboresho haya yana afya kiasi gani kwenye ligi yetu? Kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa na maboresho ambayo yalifanyika, ilikuwa ya hatari kweli kweli, usipofika uwanjani huenda ukateremshwa daraja mazima.
Unapokwa alama 3 na mechi nyingine unakata alama 15 na timu inaweza ikashuka daraja kama itakuwa ipo katika nafasi ambayo haikuwa nzuri.
15. Ndio.
Nafikiri mimi binafsi ninachokiona hapa, haya sio maboresho, isipokuwa hii ni favor.
Okay.
Sawa ni maboresho, ni kama ni favor. Ukisema favor si kama una kama si sema wamekwenda kuongeza kutetea au kwenda kuchochea.
Okay.
Mimi nafikiri badala ya kwenda kutusaidia hii kanuni ndio inakwenda kutuletea changamoto kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Yaani ni sawasawa, nitatoa mfano ambao kidogo ni mgumu, lakini naomba watu waweze kunielewa kwa mbali.
Sawa, ndio.
Tuna sheria sisi kwamba pengine mtu akimpatia ujauzito mwanafunzi, si ndio, anafungwa miaka mingapi jela?
Yes. Ndio. Yes. Miaka 30.
Miaka 30 jela inabidi anakwenda. Yaani hiyo haina excuse kwa upande wa jamhuri.
Very sure. Very sure.
Sasa nchi moja huko ambayo jina lake nimelisahau, miongoni mwa viongozi waandamizi akampa mimba mwanafunzi.
Yeah. Ndio.
Kwa nafasi yake alionayo ni ngumu kuweza kumfunga miaka 30 jela.
Okay.
Kwa hiyo kabidi mamlaka zianze kupambana na kuhangaika na magada kuweza kuisort hiyo issue, kwa sababu kila mtu anajua kwamba ukimpa mwanafunzi mimba ni miaka 30.
Ndio.
Wakapambana wakafanikiwa kumsecure kiongozi ili asiweze kwenda jela miaka 30.
Kwenda jela miaka 30.
Sasa wakaona hii kanuni ni ngumu. Kwa hiyo mwaka uliofuata wanakuja kubadilisha kwamba sasa hivi ikitokea mtu amempa mtu ujauzito mwanafunzi, maana yake atatozwa faini labda milioni 5, alafu baadaye binti aendelee na masomo na huyu kiongozi anaweza akafukuzwa tu kazi ili aendelee kwenda mtaani.
Na binti aendelee labda na masomo.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Kwa maana yake kanuni ile ya kwanza ilikuwa inagusa mpaka maeneo ambayo hayagusiki.
Okay.
Sasa mimi nitegemea kwamba jambo la kukataa kwenda kucheza mchezo bila sababu ya za msingi, jambo ambalo halikubaliki.
Yeah. Yes.
Halikubaliki. Kwa hiyo mimi nitegemea ile kanuni ya msimu uliopita waiongeze ili kuto kutengeneza mazingira kabisa. Unapokuwa unaweka sheria na unaweka adhabu ya kawaida, ni rahisi mtu kuweza kujipima.
Yeah. Very sure.
Kuweza kujipima. Kwa leo hiyo ungesema okay, ukimua mtu faini milioni 5, basi watu kila siku wangekuwa wanaua watu.
Ni simple. Watu wangekuwa wanachinjana kama kuku.
Kwa mimi mfukoni hapa na milioni 10 na kupiga wewe na chukua milioni 5 nalipa, wewe ushaondoka, niendelea kuishi.
Ndio. Kabisa.
Lakini adhabu ya kifo ni kunyongwa. Kwa hiyo inapelekea watu kutengeneza ule uoga, Kuwa na mafikirio mengi kabla hajafanya hilo tukio, kwa sababu adhabu yake au sheria yake ni ngumu sana.
Yeah. Okay.
Kwa leo hii wangesema timu ambayo imegomea mchezo inashushwa madaraja mawili au matatu, maana yake itakuwa ni ngumu kwa timu kwa namna yoyote ile kuriski kwenda kugomea kile ambacho kimekaa wazi.
Kabisa. Yeah. Kugomea mchezo.
Lakini leo hii ukituambia kwamba ananyang'anywa alama tatu, alafu milioni 50 ambayo 25 anakwenda kwa mpinzani wake, na yeye anachukua na bodi ya ligi anachukua milioni 25, alafu kiongozi wa timu anaweza kufungiwa mwaka mmoja mpaka miaka 5.
Yeah. Tatu.
Ni unfair na inaweza kwenda kuleta kitu kibaya. Kwa sababu gani? Mfano mzuri, Simba na Yanga wakiamua kutaka kugomea mechi, milioni 50 ni pesa.
Ndio. Si pesa nyingi sana.
Alama tatu.
Si pesa nyingi.
Anaweza kosa alama tatu na baada akachukua ubingwa.
Yes.
Kiongozi ukimfungia miaka 5 au mwaka mmoja, si anaingia makamu wake mwingine anakaa pale.
Au mwaka mmoja, kwa sababu ni mwaka mmoja mpaka 5.
Maana yake saizi watakuwa wanajipima kwamba akiona timu yangu hii sio sahihi anakula nyoya.
Ndio. Na pia kunaweza kuwa na msukumo, kuna watu hawamtaki mwenyekiti wao.
Amtaki mwenyekiti, wanaamua tu tunagomea mechi ili aweze kuondoka ama timu kwenda uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hapa na zile rumors ambazo nilikuwa nimezisikia za tarehe 16 inaanza kunipa kitu.
Yeah. Na mimi hapo ndipo kwenye swali langu, Domi.
Inaanza kunipa kitu binafsi kwamba kuna jambo linaweza likaenda kutokea.
Yes.
Kwa hiyo hii kanuni mimi kwa upande wangu siiungi mkono na sio healthy kwenye mpira. Sio healthy kwenye mpira, na hasa mpira wetu ambao siku za karibuni umekuwa na mambo mengi ya sintofahamu.
Okay. Kwenye mpira. Yeah.
Siku za karibuni pamekuwa pana mitazamo tofauti kuhusiana na pande mbili za Simba na Yanga. Kila mmoja amekuwa akilalamika kwa upande wake. Unaelewa sio?
Yes.
Lakini siku za karibuni ushindani umeongezeka. Lakini siku za karibuni uelewa kuhusu mpira umeshuka.
Oh, yes.
Umeshuka, sio kupanda, umeshuka.
Kabisa.
Kwa hiyo hata ambaye anakuwa astahili kushinda anaamini anastahili kushinda isipokuwa anahujumiwa. Hasa kwa kanuni hizi ambazo naziona hapa, utakuja kuniambia.
Bana, ni Dominic SALAMBA huyo anajaribu pia kuichambua vizuri kanuni ambayo imefanywa maboresho ya 31 juu ya timu kuto kufika uwanjani. Nini kifanyike na nini kinafanyika? Basi umepata kusikia namna hivyo ambavyo mambo yalivyo. Lakini hofu kubwa kweli kweli kwa wadau wa soka ni kwamba kwa nini kanuni kama vile zimepozwa hivi makali, kanuni zimekosa meno, kanuni zimekuwa zing'ati kabisa, ni zaidi ya joka la kibisa. Hii ni rahisi mno kwa timu ambazo hazihitaji kupeleka timu uwanjani, kwa sababu watu wanaweza pia kufikiri na kuona tu ya kwamba mwenyekiti huyu ama rais huyu muda mrefu hatumtaki. Vipi milioni 50 tunazo? Zipo. Vipi kuhusiana na pointi 3? Kwani kwetu shida sio shida, na mwenyekiti tunamtoa kafara, tusipeleke timu. Ikawa rahisi hivyo na mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hii imekaaje? Unaweza pia kudrop comment yako hapo chini, alafu ukatuambia pia ni kwa namna gani wewe umeipokea hii kanuni mpya ambayo imefanywa maboresho kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025 2026. SALAMBA, nataka nifahamu pia kuna timu nyingi hasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara takriban 16. Lakini ukitazama vizuri kiufundi zaidi, hii kanuni imelenga wote ama kuna wanufaika hapa ambao huenda wao ndio ikawa inawalenga zaidi kanuni hii mpya?
Yaani nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa kielewe. Ukishazungumzia milioni 50 kwa timu kama Yanga, timu kama Simba, hizi kubwa mbili sio issue kwao.
Yes. Yes. Ni kitu kidogo mno.
Lakini hata Azam sio issue kwao, ingawaje Azam sioni sababu ya yeye ya kugomea mchezo, au Singida Black Stars na yeye sioni sababu, au sijui Tabora au Dodoma Jiji.
Kuto kupeleka timu na sio mambo yake haya. Yeah.
Timu nyingine milioni 50 pesa nyingi sana.
Very sure.
Ninachokiona hapa mimi binafsi, imetengenezwa loophole kwenye hizi timu kubwa mbili.
Yes. Okay.
So mpaka leo hii mechi ya tarehe 8 Machi iliahirishwa katika mazingira ambayo ya kusanisha, na tunashukuru Mungu serikali ilikuja ikajaribu kuingia busara zake, tukaenda mechi ikaja kurudiwa, ilichezwa, bingwa akapatikana.
Ya kutatanisha. Yeah.
Sasa ile scenario mimi nilifikiri ndio ulikuwa ni wakati sasa wa bodi ya ligi kwenda kujisafisha na kwenda kutoa msimamo ambao kila mmoja angeufahamu.
Yeah.
Unajua hizi kanuni zingekuwa ziko wazi hata za msimu uliopita isingesumbua.
Auogope pia. Yeah.
Isipokuwa wakati mwingine ni kama kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, haziweki public ili watu waweze kuzisoma. Mimi nitegemea hapa ndio tuone msimu huu. Ili sasa huyu ambaye anataka pengine agomee mchezo, mfano mdogo tu, leo hii Simba amefungwa mara 5 mfululizo dhidi ya Yanga.
Yeah. Ndio.
Hatuombei, hataki iwe, inatokea mechi ya ngao, anaingia anapoteza, inakuwa ni mara ya 7, mara ya 6.
Yes.
Inatokea mechi ya kwanza ya ligi Anapoteza inakuwa ni mara ya 7.
Ni mara ya 7.
Mechi ya pili ligi anapoteza inakuwa ni mara ya 8.
Ni mara ya 8.
Wanakutana kwenye FA anapoteza inakuwa mara ya 9.
Mara ya 9.
Inatokea mechi nyingine ambayo zile kutemea mechi 10. Anaweza kaamua tu sipeleke timu uwanjani.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Bora ya lawama kuliko fedhea.
Inaweza kuja kutokea imekwenda Simba amefika hatua ameshakuwa bingwa wa ligi.
Yes.
Anatakiwa acheze na Yanga ili amfunge akabidhiwe ubingwa mbele ya Yanga. Yanga anaona niende tena mimi pale nikampe Simba ubingwa. Au mechi hii anatakiwa Simba Yanga akiwa anaingia pale wajipange mstari kuwapa nini heshima Simba ambaye tayari ashachukua ubingwa.
Yeah.
Yaani Simba amechukua ubingwa ligi ikiwa inaendelea na ana mechi dhidi ya Yanga.
Bado inaendelea.
Yanga waende wakatoe heshima kwa Simba.
Wakawape heshima mabingwa.
Wanapiga mahesabu tu kwamba hapa kiangalia mechi ngapi? Si milioni 50. Pekee ni milioni 50. Sisi tayari tushakosa ubingwa. Wanakata alama 3. Mwenyekiti kwanza yaani umetuzingua nini, inabidi uondoke au rais uondoke.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo unatengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya justification ambazo zina madhara kwenye mpira.
Ndio.
Kwa hiyo utegemee kuona michezo kama hii ikienda kutokea mingi, kwa sababu kanuni imekosa nguvu.
Okay.
Leo hii tunaambiwa mtu anapokuwa mtu wa mwisho, ukicheza foul ni straight red card.
Kadi. Yes.
Imepunguza, sawa, imepunguza sana injury kwa watu ambao wanakwenda kufunga. Unaelewa sijui?
Kabisa.
Ukidundisha mpira ni kadi ya njano.
Kadi ya njano. Na kupata vizuri Salamba.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo hizi zinakuwa zimewekwa zina govern, na hata kama yale madhara yake yakienda kutokea, unaikosti timu na unakuwa na feel pinch moja kwa moja.
Yes. Kabisa.
Sasa kuanza kuzilainisha kanuni, maana yake naanza kuamini kwamba bodi ya ligi bado inakosa nguvu, bado iko chini ya Simba na Yanga.
Yeah.
Mimi ndio mtazamo wangu kwamba Simba na Yanga wako juu ya bodi ya ligi, kwa sababu kuna mazingira ambayo hawa watu wawili wanakuwa ni untouchable. Mwenyekiti wa bodi ya ligi aliyepita alizungumza hivi, ni rahisi kushusha daraja Simba kweli au Yanga kweli?
Yeah.
Alizungumza kitu kama hicho. Sasa ukishazungumza hiyo kauli public, unazidi kuongezea kiburi na kuona kwamba wao ni untouchable. Kwa hiyo ni kama vile ni ligi ya timu mbili.
Timu mbili.
Lakini nakwambia tena, kuweka tarehe 16 kwa kanuni hii ya 31 yenye vipengele hivi, tarajia kuona lolote.
Bana, dabi ziko mbili ambazo tunazifahamu mpaka sasa. Iko ile dabi ya Desemba, yani ligi kuu ya soka Tanzania bara, tarehe 13, Young Africans akiwa mwenyeji Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba ni wageni. Lakini dabi nyingine hapa karibuni ni dabi ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Hii ni ngao ya jamii, na mengi yamezungumzwa kuelekea kwenye hiyo dabi. Simba wanaona ratiba yao sio nzuri kuelekea kwenye ratiba ya michezo ya kimataifa, huenda wasitokee uwanjani. Je, inaweza ikawa ni hatari kwao au ni hatari kwa Mangungu? Maana wasipotokea, mwenyekiti wao wa klabu ni Murtaza Ali Mangungu. Hatuombei, lakini tunazungumza tu, hizo ndo ratiba ambazo tuko nazo hivi karibuni. Bana, kazi yangu pia ni moja, kuendelea kukukumbusha wewe ambao unataka kupata vitu vizuri. Sisi tunapewa nguvu kubwa mno na Hawa Beiruti. Mabingwa hawa ni wataalam kweli kweli. Hii ni restaurant nzuri bora bomba na ya kisasa, inapatikana Masaki pale kwenye barabara ya Kaunda. Fika ukapata vitu vizuri. Wale watu wa Mujito unapatikana bwana, kina Domi ndo vitu vyao, mambo ya Mujito Mujito nini. Lakini sisi watu ambao tunataka cappuccino, hatuna mambo mengi, pia tunafika pale Hawa Beiruti. Lakini wewe ambao unataka baiti baiti pia fika Hawa Beiruti upate kilichokuwa bora zaidi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 06 58 919 999 kwa ajili ya kuweka oda yako ama kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Ni 06 58 919 999. Hawa Beiruti ni kiboko kabisa. Salama, mimi nikushukuru sana na kutana tena muda na wakati mwingine.
Nakushukuru ndugu yangu.
Asante. Wailanika, maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa. Kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, Bila kusahau Photo Magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.